Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Romyjons.
Shemeji mtu.
Romeo.
Romeo.
E bwana, Romyjons bado anazidi kutuaminisha kwamba asilimia kama 95 zilizobaki hizo tano tamalizia mwenyewe.
We mwenyewe ujiongeze.
Lakini 95 Romyjons anatuaminisha kwamba Tanasha Donna inawezekana Kenya ikawa ndo bye bye.
Au akamwagiza nani Jocelina, nifuatie mabegi yangu, au utavaa tu zile nguo zako kule Kenya, nitanua zingine.
Nifuatie mabegi yangu. Au shabiki mmoja Together ukaagizwa kwa Tanasha ufate mizigo za Tanasha pale nyumbani kwake ulete Tanzania.
Au upeke airport kwenye ndege ya mizigo italeta Tanzania. Ni hatari.
Kwa sababu kuanzia asubuhi Romyjons tumeona kabisa kwamba kwa kweli mambo ambayo anayaandika kwenye akaunti ya Instagram, kwanza kwenye komenti zake tu inaonyesha kabisa kwamba kuna uhalisia fulani upo kwamba huenda kukawa na urudiano kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Yeah. Okay. Na Tanasha Donna Oketch.
Komenti yake ya kwanza kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha, Romyjons aliweza kuandika kwamba aliweza kuandikaje Tanasha Donna kwamba Donatella back in the building.
Back is back in the building. Yeah.
Donatella back in the building. Sasa ikiwa na maana kwamba Tanasha Donna Oketch karejea tena nyumbani.
Kwenye nyumba.
Karejea tena nyumbani.
Okay.
Sasa ameona haitoshi, ameamua kwenda mbali zaidi.
Yep.
Kwenda mbali zaidi.
Kuendelea kutuaminisha kwamba Tanasha mbona muelewi?
Kwamba bwana, mbona hamuelewi?
Tuongeje ndio muamini kwamba huyu hapa mtoto ameshakuwa ni mke halali ya Mondi.
Mke halali. Tunachosubiri hapa ni bwabwa.
Tusubiri tu hapa hivyo watangaze vitu vingine.
Watu tukashike tukabebe wali kwenye mashati.
Wachinja hata ngamia. Sherehe ya Diamond nasema itakuwa ni tofauti. Kwa tushazoea mambuzi, ng'ombe, atachinja hata ngamia.
Hata tembo.
Hata tembo, anatafuta nanunua tembo na chinja, kifaru, nungu nungu, yani vitu vya, yani itakuwa ni tofauti. Mtakula vitu vingi kaka kuona.
Panzi.
Mtakula kila kitu kitakachokuwepo pale, wanyama ambao kwa sababu
Kwanza kutokuwepo na watu wa mataifa tofauti tofauti.
Watu ambao kuna Kuna wengine wanakula chura, wengine mende, zile cockroach anazosema za Bosedi zinakaangwa pale na pigwa mafuta ya kutosha, watu watakuwa wanatupia moja moja.
Panya zitachinjwa. Zitapigwa pale.
Kama kawaida.
Huko anaendelea kubadilishana mawazo.
Unajua bwana?
Vipi Mama Dangote? Habari za hapo unapiga mende.
Unapiga mende zimekaangwa. Siku ya Mondi hiyo na Tanasha Donna Oketch. Acha tuisubiri.
Wacha tuisubirie. Romyjons ameenda kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti picha yake kama ambavyo unaiona na kuandika maneno matatu tu. Maneno matatu tu. Shemeji yake Tanasha.
Tanasha.
Basi.
Shemeji yake Tanasha.
Tanasha.
Romyjons mwenyewe.
Shemeji yake Sio shemeji yake Zari, sio shemeji yake Hamisa, shemeji yake Tanasha.
Tanasha. Sio shemeji yake Hamisa, si shemeji yake Wema, ni Tanasha. Shemeji yake Tanasha Donna Oketch.
Mtoto huyu ndani ya mjengo.
Kwa maana yake unaona hatukuona vitu kama hivi.
So hata kipindi kile Zari amekuja, kwani nani ambaye hatukuona.
Yaani ndio maana ya kwamba ndugu wa karibu kwanza kusifia sijui nini nini mara ni nini nini, zaidi ya Uncle Shamte kusema kwamba Mungu ana mpango na watu hawa.
Ndugu.
Si Mungu, sipendi kuingilia mambo ya mahusiano ya watu, lakini kwenye hili swala lazima tuongee, Mungu ana mpango.
Kumbe Uncle Shamte alikuwa OP.
Alikuwa na yeye anafikiria yeye, kumbe naye Mondi naye anafikiria kivyake, wakina Romyjons anafikiria kivyao.
Yeah.
Kwa maana yake kwa wamechengana.
Kwa wamechengana.
Hatari sana pamoto.
Sasa Romyjons baada ya kuandika kwamba shemeji yake Tanasha, comment za watu ni nyingi sana.
Si unajua shemeji yake Tanasha.
Huyu hapa anasema kwamba we jamaa na kukubariki, na kukubariki kwamba na kukubariki hapo tu. Anasema kunywa soda ni nja wangu nakuja kukulipia.
Manake hapo ndo nakubali. Hao yani anaweka vitu live, yani vitu live, unaangalia bila chenga. Burudani yani.
Kwa sababu kwamba da hiyo familia hapana kwa kweli. Anasema kwamba you have to be extra smart. You have to be extra smart tena.
Kwa kiaje yani?
Kivipi?
Kwamba hii familia hawaielewi.
Kwamba Tanasha Donna Oketch hatakiwi kwenda hapo bwana.
Kwa maana yake inatakiwa aende wapi wakati mtu kashafika anapata kila huduma? Oh, unamchukuliaje Tanasha? Tanasha shaona.
Sasa kwamba yani familia ni kiboko. Kwa sababu kwamba mawifi, kwa sababu kwamba yani hii familia, kwa sababu kwamba wakigombana hakuna anayemtaja.
Hakuna wakigombana?
Wakigombana hakuna anayemtaja. Ana maana gani?
Anayemtaja kwamba kusema nani mwenye matatizo labda.
Sijui. Labda huenda, lakini anasema kwamba wakigombana hakuna anayemtaja. Wewe akisema yani kwa sababu kwamba tufanyeje sasa? Tuache kama walivyo.
Kwa sababu kwamba kwani naogopa. Anasema kwamba kwani naongopa, kwa sababu kwamba atakuwa body shamed. Kwa sababu kwamba tunaenda ndugu yetu anapoenda, hatuwezi tukabaki kwa mtu wamegombana au wameachana, utakuwa unafiki huo. Na comment kama wifi yake Tanasha.
Wanaenda
pale ndugu yetu anaenda, hatuwezi tukabaki kwa mtu wakati huyo mtu wamegombana naye. Na comment kama wifi yake Tanasha, manake hawezi kubaki kwa Zari wakati Zari anaona yeye na Diamond hamna tena, Sisi tuko kwa pale ambapo ndugu yetu yupo.
hawapo tena. Kwa manake huyo alikuwa kwa Zari kipindi hicho, ameshatoka kwa Zari, asivipo kwa Tanasha, anaenda ana comment kama wifi yake na Tanasha dada yake Diamond.
Ametoka Sasa hapa ndo nimeelewa sasa maana ya hii kwamba wakigombana hakuna anayemtaja, kwamba wakigombana Diamond na Tanasha hutoona mtu yoyote kwenye familia anamtaja, oh, wifi yake Tanasha, shemeji yake Tanasha.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Lakini kweli.
Ndio maana sasa huyu hapa akaja akasema kwamba wakigombana hatuwezi tukamng'ang'ania, tunamuacha, tunaenda kule ndugu yetu alipoelekea.
Alipoelekea. Nimekupata, nimempata, nimekupata pia.
Unajua sisi ma genius.
Kwamba majini.
Majini
wa maji.
Huyu mwingine anasema kwamba da unakaa kwamba nini? Unakaa maembe ya masiara.
Maembe si
ya masara. Wanasema kwamba unakaa maembe ya masara. Ana maana gani huyu?
Sijajua maembe ya masara ndo nini?
Unakaa maembe ya masara. Kwa sababu kwamba kamle, kwa sababu kwamba kuja ni kukule pia. Kwa sababu kwamba sitaki kufa in line of duty. Kwa sababu akacheka. Kwa sababu kwamba sister Rada kapime mimba bwana wa Kenya. Sijui jamani hizo comment zina maana gani. Kwa sababu kwamba huyu kaka ananiachaga hoi sana mambo yake. Haelewekagi.
Hamuelewi. Lakini akishasema ndo yeye ni shemeji yake na Tanasha.
Kwa sababu kwamba Romy kama Romy lakini ni Jones. Kwa sababu kwamba kwa baba au kwa mama?
Ni kwa mama.
Kwa mama. Kwa sababu kwamba yani wewe kwa kuchoma betri uko vizuri sana. Wataka Tanzania wote tupewe vichambo, sio? Kutoka Kwa Boss Lady.
kwa Boss Lady. Tajiri.
Kwa hiyo kumbe watu wanahisi kwamba Diamond na Tanasha wakisharudiana Zari ataingia live na kuanza kugawa vichambo.
Wanahisi hivyo kwamba unajua kule kurudiana kwao kunasababisha yanaibuka mambo mengine. Wanaomchamba Zari ndo wale wanaomchamba wanasababisha Zari kwa hasira aingie live kwanza kutuchana sisi makavu. Inakuwa ambao sio sisi hatujahusika, lakini tunaunganishwa.
Na Zari akiingiaga yani Zari
huwa bagui wote. Yaani angalia kwamba huyu hapa ni nani, huyu mtoto si mkubwa nini, atachamba wote, afu mwisho wa siku mtaanza kusema Zari mbaya, kumbe kuna watu wachache ambao wanawakilisha kumchamba.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.